Lengo langu ni moja. Kwanza, amani, naomba msikilize. Amani, utulivu, lakini na kuwawezesha vijana wetu wa bodaboda. Si mmenielewa vizuri? Waliniambia hawana ofisi na leo nitakabidhi ofisi ya bodaboda wilaya. Cha kwanza. Cha pili, cha kwanza waliniambia hamna ofisi kama ya wilaya bodaboda. Hata nyinyi mkiwa na tatizo hamjui mnaenda kuwakuta wapi viongozi wenu, si ndio? Mlikuwa na ofisi ya mfukoni. Leo nitawakabidhi ofisi ambayo nimewatafutia mimi. Cha pili, wakaniambia mna mfuko wenu, mna mfuko wa kwenu wa maafisa usafirishaji wa wilaya, si ndio? Ambao viongozi wenu ndio wanakaa pale. Lakini hao viongozi wanatakiwa watembee kwenye maegesho yenu yote. Yako 100 na ngapi? Mniambie. 119. Nikasema tunahitaji tuwawezeshe mpate hata pikipiki moja ya ofisi. Sasa pikipiki moja ya ofisi tunaipataje? Hilo kazi walinipa mimi. Na mimi najua mimi ndio, ili hiyo pikipiki iweze kuwa inawasaidia kutembelea kwenye vituo vyote viongozi wenu. Umepata changamoto huko Mogabiri, umeleta taarifa kwa viongozi waje wakusaidie Mogabiri, hawana pikipiki, si ndio? Sasa tunahitaji wawe na pikipiki ya kutoka hapo ofisini kwao wafike kwenye vituo vyenu vyote waweze kuwasaidia. Si nimeeleweka vizuri? Hilo wamenikabidhi viongozi wenu hao. Sasa nikasema pikipiki naipataje? Na mimi mfuko wangu hauna hela. Nimetafuta wadau ambao watafanya kazi ya kuchangia. Lakini tukubaliane kwenye moja. Nataka utulivu wa wilaya. Nataka utulivu wa mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya nataka utulivu kwenye wilaya. Lakini kuna watu walitaka kuwachafua. Bahati nzuri nimeshawafahamu. Lakini mtoto akikunyia mavi kwenye mkono unafanyeje? Unauosha ukati. Nimewasamehe wale wote. Lakini nikasema nahitaji kuwasaidia kwa sababu nyinyi mnafanya kazi kubwa ya kusafirisha watu ndani ya wilaya, au uongo? Na mnakutana na changamoto nyingi. Na nikikusaidia wewe huyu mmoja, maana yake nitakuwa nimesaidia familia yake yote, au uongo? Sisi tunataka tuwatumie nyie kwenye maendeleo, sio kwenye fujo. Sasa kuna watu wanaweza kawa wanataka kuwatumia kwenye fujo, tuwakatae. Nimeeleweka vizuri? Nataka hata baada ya uchaguzi, nyie muishi vizuri barabarani. Nimeletewa changamoto nyingi za kukamatwa ovyo ovyo, kushikiliwa pikipiki. Wengine wameniambia wanapokamatwa wanatupiwa mpini wa jembe, au uongo? Sasa hizo zote nataka nizimalize. Lakini nitazimaliza endapo tu tutashirikiana vizuri. Lakini nimeambiwa mnazuiwa kuingia stendi, au uongo? Mimi nasema changamoto ambazo wenzenu wameshasema, nataka niwape taarifa kwamba nazifanyia kazi kwa namna gani, au niache kuzishughulikia? Wangapi wanasema nizishughulikie? Haya, tutafanya vikao vingi, sio kimoja. Lakini haya mambo mengine yote yanahitaji fedha. Ile ofisi niliyowapa pale haina meza wala kiti, haina meza wala, nitahitaji mimi na wadau. Ndio maana nimewaita wengine hawa, kina Esther Matiko, kina namba 3, kina Soya Wani na wengineo, watatuchangia kwenye mfuko wetu, ili mradi tumwe na akaunti tuweze kununua pikipiki, tuweze kukamilisha furniture za ndani kwenye ofisi yetu. Nataka hiyo ofisi ya kitajiri. Kwani maafisa usafirishaji ni maskini?
Mimi na kero moja tu kwenye upande wa leseni. Leseni kama mimi hapa naanza mchakato, lakini kuna Kuna kitu ambacho hospitali yetu hii, hospitali pendwa hii, hospitali ya wilaya wameshajiwekea pale, unaenda unaandikiwa tu, yani hivi unaandikiwa tu, yani mtu anakuangalia macho, anakuandikia andikia, anakuomba 100,000. Sasa kweli kama mambo ndio yatakuwa hivyo, mheshimiwa, tutafanyaje? Kama mtu unaombwa 100,000 katika nanili, katika hospitali tu, huo mchakato utakuwaje? Na tumeambiwa ni 85,000. Naomba kwa hilo mtusaidie.
Hospitali
Sisi ni bodaboda wajasiriamali. Kero yangu naielekeza kwa watu wa usalama barabarani.
Ehe.
Getini pale imekuwa ni kituo cha polisi, tofauti na kituo cha stendi na kituo cha bomani. Pikipiki zetu zinakamatwa zinaenda kufungwa getini pale. Ukifika pale, kitu cha kwanza, hata kama una mgonjwa, hata kama hujui hawajui umebeba nini, pikipiki kikamatwa, cha kwanza unakutana na mkeka 40,000, 60,000, 80,000.
Kazi tu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hizi zimekuwa kama ni ngonjera kuhusu swala la faini bodaboda kutozwa mikeka ya shilingi 30,000 40,000 kuendelea. Tumekaa vikao vingi tunaambiwa haya haya. Kwa nini usichukue hatua kiongozi wa jeshi la polisi? Ukawaambia trafiki wako kwamba bodaboda wewe umemkamata, kama hana element muandikie kosa la element peke yake. Si ndio ulilomkamatia? Lakini kili kienda pale hiki hiki mambo yanakuwa ni mengi, ndio maana unasikia hizi kero. Yaani trafiki hawezi kukamata pikipiki akamwajibisha mtu kwa kosa moja mpaka amwandikie makosa 6 ambayo anajua kiuprotocol lazima tu atakuwa nayo. Kwa hiyo tunakuwa kila siku kwenye vikao tunahubiri tunahubiri, lakini utekelezaji ni sifuri.
Tarime ninayo kero moja. Tunajua bila NIDA huwezi kupata huduma yoyote, lakini ofisi ya NIDA Tarime hapa ni changamoto. Unapoenda NIDA pale unaambiwa mpaka ufanye usafi ndio uhudumiwe. Hiyo ni changamoto inayotukumba. Ukienda kutafuta huduma pale NIDA unaambiwa lazima ufanye usafi ndipo upewe huduma. Unapokuwa hauko tayari kufanya usafi unaambiwa uondoke na upewe huduma tena. Na pia wanachagua na mavazi, kwamba ukienda mfano samani dogo, kama ukimevaa suruali kama huyo hauhudumiwi pale NIDA, wanataka uende umevaa suruali za vitambaa. Ni changamoto tunaoipata ofisi ya NIDA, tunaomba mtusaidie.
Mkuu wetu wa wilaya ametuitia, na hakika tutavuna kitu kutoka hapa. Labda nikuhakikishie tu hilo ambao umewaambia, na niwahakikishie maafisa wa usafirishaji, mimi naamini katika nyie, kwa sababu nyie ndio mnaokuza uchumi wetu, sio Watarime tu, Watanzania na dunia kwa ujumla, kwa sababu mnatusafirisha sisi binadamu na mizigo kutoka pointi moja kwenda nyingine. Siku mkiitisha mgomo hata kwa siku mbili tatu, shughuli za kiuchumi itakuwa ziendi ndani ya mji wowote ule Tanzania. Na kwa mantiki hiyo, mimi pia nimekuwa na desturi, mtakumbuka hata nikiwa mbunge wa viti maalum, kuna kipindi niliwaita lakini mkutano haukuweza kufanikiwa, si ndio? Naamini katika nyie na naamini katika kukutana tukaongea zaidi. Lakini kwambie Mheshimiwa DC, hata kabla ya hapa kuna baadhi ya maafisa usafirishaji wa kata kama tatu tumekutana nao, kata ya Nkende, kata ya Turwa na kata ya Sabasaba, baadhi ya vijiwe, kata ya Kenyamanyori mvua iliharibu. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo mmeongea hapa ni dhahiri yapo, likiwepo moja. Kabla sijaenda kwenye yale ambayo nataka niongee, taniruhusu dakika moja. Mojawapo kero ambazo wanazizungumzia sana ni kero wanaosumbuliwa na ndugu zetu traffic. Tumetunga sheria na mimi nimehusika kutunga sheria pale bungeni kwamba faini ya bodaboda ni shilingi 10,000. Lakini kutana bodaboda, maafisa usafirishaji wa TURA wakasema kuna kipindi anakamata mtu kosa moja anatozwa shilingi 30,000 kinyume na taratibu.
Lakini wanapeleka mashtaka zaidi kwa wasema trafiki wa chini chini. Kwa hiyo naomba uongee na ndugu zetu wafuate sheria, lakini wakati mwingine na hekima katika kuelimisha ndugu zetu hawa wanapokosea.
Boda boda oye! Kwa hiyo DTO tusitoke hapa tena useme njoni hapa, pale ilikuwa mkutano tu. Hapana, waache hawa waendelee kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho, DC amesema na ofisi amewapa. Mimi msikilize hii, ile ofisi ile ambaye DC amewapa, nitawanunulia furniture yote. Ile furniture sio furniture ya viti vigumu, ni kochi, ukienda unakaa unalala kidogo. Kwa hiyo bodaboda mimi nawapenda sana.
Mheshimiwa DC, nashukuru kwa nafasi hii, meza kuu na maafisa usafirishaji. Awi jamani, mimi niko hapa ili tuweze kurahisisha zoezi la kila mmoja kupata leseni, si ndio? Tumesikia mnalalamika kwamba leseni mnazifuata wapi? Musoma. Sasa Mheshimiwa DC ameshawasiliana na meneja wetu wa mkoa. Kwa hiyo kilichobaki ni kitu kimoja tu. Yale mahitaji yote Mheshimiwa DC aliyoainisha kwamba mnatakiwa muwe nayo ili kupata leseni, mkishayakamilisha na mkawasiliana na Mheshimiwa DC, mimi ndo nayesimamia leseni. Kwa hiyo yale maombi yenu nitayapokea, mimi ndo nitakayeyafanyia kazi.